Hello, nawasalimu kwa jina la Yesu. Nimeposti posti hapo inasema kwamba bando lenu lisiishe. Kiukweli ni kitu kizito hiki ambacho nataka kushare na nyinyi kama Watanzania, kama Wakristo, kama ndugu zetu. Na video hii ya uchunguzi huu utaambatana na ujumbe unaosema wanawake msitoe mimba, mabinti msitoe mimba. Nitasimamia kifungu kinachotoka katika kitabu, katika Biblia, kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, na nitasimamia zile amri 10 za Mungu, amri inayosema usiue na usizini. Ni uchunguzi ambao Mungu alinitumia tukaufanya, tukafanikiwa kumnasa daktari ambaye amefanya kazi hiyo ya kutolea mimba wanawake na mabinti na wengine ni wanafunzi kwa takriban miaka zaidi ya 10. Ni uchunguzi ambao kiukweli ulishangaza wengi na uliumiza wengi, na kitu ambacho kilinigusa zaidi kikanipelekea niweze kuchora namna ya kuweza kufanikiwa tuweze kuokoa kesho yetu, kesho ya mabinti wetu. Unajua, mwingine akiambiwa, Mungu anaposema kwenye amri zake anasema tusifanye uasherati vijana. Mungu anatupenda sana. Anamaanisha tutulie ili tuwe na kesho njema. Historia zetu shetani asizitumie kama fimbo kutuchapia. You see? Lakini si hivyo tu. Mungu anaposema msizini wanandoa ama tusizini wanandoa, anatutakia mema. Tusichangamane, miili yetu isifungane. Unapokuwa uko kwenye ndoa ni mwili mmoja na mume wako au mke wako. Kwa hiyo usichangamane na maroho mengine, ukaja ukaingiza vitu ambavyo ni vichafu katika ulimwengu wa roho, vikaathiri biashara, vikaathiri ukuaji wa watoto, amani ya familia na thamani ya ndoa ama muunganiko huo mtakatifu. So kilichonipelekea nikaumia sana ni kuona mabinti wa chuo wadogo, lakini mpaka wanafunzi wa sekondari wadogo. Tena kuna sosi wetu watatu walituambia mpaka wanafunzi wale wa darasa la 7 walishawahi baadhi yao. So baada ya kupata taarifa, tukawa tumetengeneza mpango kazi, tukashirikiana na makachero waliobobea, waliosema waliokubuu kwenye kazi hiyo. Then kama nilivyowaambia, mimi sio askari, ila mimi sio askari wa polisi, ila mimi ni askari wa Yesu Kristo, na utambulisho wangu unatoka katika kitabu cha Hesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. So daktari huyo alikuwa na dispensary yake ilikuwa maeneo ya Sinza. Daktari huyo alikuwa by profession ni daktari wa meno, alikuwa anatambulika kwa jina la Awadhi, Dr. Awadhi. Huyo hapo kama unavyomuona kwenye video. So ikawa tumepata taarifa kwamba kwa siku ana uwezo wa kutolea mimba hata wanawake sio chini ya 10. Siku biashara ikiwa mbaya, anaweza kutoa mimba hata watu 5 au 3. Sasa tukasema inawezekanaje? Kiukweli na mimi nikajifanya na mimi nataka kutoa mimba, kwamba mimba yangu ni changa ya miezi 3, lakini pia tukatengeneza watu wengine kama 4 na wakajifanya wanataka kutoa mimba. Mmoja tulimtafuta kweli alikuwa na mimba kweli ya miezi 6, mwingine alikuwa na mimba ya kweli ya miezi 4, na mwingine alikuwa na mimba kweli ya miezi 7. So tukawa tumefanikiwa kupenya katika hiyo dispensary kama unavyoona. Daktari huyo tukawa tumeweza mimi hapa binafsi nikawa kama unaniona hapo na nilikuwa kibinti binti, sio kibinti nilikuwa mwembamba actually. Tukawa tumefanikiwa kuingia humo na kuweza kutegesha hidden cameras, kamera za vificho humo kwenye hiyo dispensary ya Dr. Awadhi. Na kwa sababu alikuwa anafahamika kwamba ni daktari wa kutoa meno, kwa hiyo moja ya masharti aliyokuwa nayo, akitoka kukuchokonoa mimba huko lazima utoke umeshika shavu, yaani huku tumbo linauma au huko, lakini unatoka umeshika shavu ili watu wakikuona nje wanajua huyu ametoka kutolewa meno.
Lakini jinsi ambavyo shetani anapofusha watu macho. Mwenyekiti wa mtaa wa huo, manini unaita mabalozi sijui ya nyumba kumi kumi, wananchi hata wakuwa wanashtuka kwamba hivi huyu daktari wa meno yeye anatoleaga mimba wanawake tu. Basi tukawa tunaenda pale tunalala hata kwenye benchi kama hapo unavyoona nilikuwa nimelala kwenye benchi na hesabu tu watu wanaoingia na kutoka, tunaangalia wanawake wake za watu. Yeye wengine walikuwa wanatoka Kibaha, wengine Bagamoyo, wengine Kigamboni, wengine Mbagala. Yaani wengi wanatoka mitaa mbalimbali wanakuja kutoa mimba kwa Dr. Awadhi. Na Dr. Awadhi alikuwa ameajiriwa kwenye moja ya hospitali ya serikali. Ilikuwa maeneo ya Sinza, lakini alikuwa anafanya hapo, lakini pia alikuwa anafanya na Mnazi Mmoja. Kwa hapo alikuwa ni kama ameanzisha eneo lake. Baada ya aliwahi kufukuzwa kazi hospitali moja hivi ya serikali, alisimamishwa afu baadaye akarejeshwa. Huyu mama alipokuwa anatolea meno, huyu mama ndo alikuwa anawaita anawatolea mimba. Kwa hiyo akawa amemgundua, kwa ndo maana akaamua kuanzisha kituo hiki. Basi walikuwa wanakuja na mabinti wa chuo, wanakuja wanafunzi, na mimba alikuwa anatoa kwa shilingi 50,000. Mimba the more ambavyo ni kubwa inapanda 200,000. Mimba kubwa kabisa alikuwa anatoa kwa shilingi 300,000. Na moja ya kitu ambacho tuligundua kwa Dr. Awadhi, mimba alikuwa anawaingilia, analala nao kwanza, anawadanganya kwamba anatengeneza njia, anapanua njia ili akiingiza ile mikasi yake. Na mbaya zaidi alikuwa hata hana ultrasound kusema labda anapima, labda anaangalia tumbo, labda mtoto amekaaje ama nini. Yeye alikuwa hayo angalie yeye na nadhani kwa sababu ya kutoa mimba zile laana zile, akili yake kama ilikuwa kama saa nyingine akili yake unaiona kabisa hii akili ya huyu dokta ni kama haina akili. Basi wanawake ni wengi wanaambizana, yaani utasema ni sehemu ya kikoba, yaani watu wanaenda kuchukua mikopo, wanawake wanapishana, na wanawake 90% wote waliokuwa wanaingia kutoa mimba umo, wale wake za watu wote walikuwa wanachipuka, ni mimba za michepuko. Mimba za michepuko walikuwa wanatoa, wanakwambia ni mume wangu asijue kasafiri, au mume wangu sijui nini asinibambe. Yaani ni vitu vya kusikitisha. Mwingine anaweza kusema hapa sasa, kwani kutoa mimba ni nini? Ni dhambi kubwa. Mungu hahesabu mimba, anahesabu mtu. Ukisoma kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 4 na 5, neno likamuijia. Biblia inasema neno la Bwana lilinijia Yeremia huyo kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Nani? Maanake ni mtu. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla sijatoka tumboni, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Maanake kiumbe kinachokuwa tumboni Mungu akihesabu kama akijakamilika, yani ni mtu, Mungu anakuwa amemtakasa kama alivyomwambia Yeremia, nabii Yeremia. Biblia inasema na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Manake Mungu tumbo, hata kama mimba ni hata kama ni ya siku moja, Mungu anahesabu huyu ni mtu. Ndio maana anasema alimwambia nabii Yeremia kwamba kabla sijakuumba nalikujua. Yaani Mungu anakuwa anajua huyu Catherine, anakutambua kabla hujatungwa kwenye tumbo la mama yako, mimba haijatungwa. Na anasema kabla ya kutoka tumboni Mungu anakuwa ameisha kutakasa kwamba nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Maanake kila tumbo, kila mimba, kila kiumbe kilichoko tumboni, Mungu anakuwa ameshakipangia kitu cha kuwa, kwamba wewe utakuwa daktari, Catherine, wewe utakuwa hivi, utakuwa hivi, mwisho wa siku utakuja kunitumikia. Wewe utakuwa hivi na hivi, mwisho wa siku utakuja kunitumikia. Wewe utakuwa mchungaji, wewe utakuwa nini na nini. Kwa Mungu anakuwa kila mtu kaishampangia. Lakini ukirejea katika amri 10 za Mungu, kuna amri inasema usiue na usizini. Sasa nyinyi baadhi ya wake za watu, baadhi ya mabinti ambao binti mwingine unajihesabu akiitwa mabinti kanisani au akiitwa mabinti na wewe unasimama na mimi ni binti, wewe ni mama marehemu. Manake umeua, wewe ni muuaji kama wauaji wengine. Sema tu una risasi, una bastora, haujaua kwa kumchinja, lakini kitendo cha kutoa mimba, yani wewe kibiblically wewe hujatoa mimba, umetoa mtoto, umeua. Nyie ni wauaji kama wauaji wengine, na Mungu amekataza, amesema usiue. Sasa huyu daktari tulikaa pale, tulikuwa tunaona wanawake wanatoka matumbo, wanashika, wana nini. Sasa tukasema tuna mtego wa kumnasa ili sasa tuweze kuwasaidia kuwarahisishia hawa watu polisi na nini wawapeleke mahakamani, kwa sababu mimi binafsi siwezi kusimama mahakamani. You see?
Kwa kipindi hicho nilikuwa siwezi. Saizi mimi nishastaafu. Saizi mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu alinipitisha huko ili nipate cha kuwafundisha, kupata cha kuwafungua macho kwamba sisi kama Wakristo, sisi kama watumishi wa Mungu tunasimamaje kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikabidi nijifanye na mimi nina mimba ya miezi 3. Nikapata namba ya Dr. Awadhi, nikampigia simu Dr. Awadhi. Nilipompigia nikamwambia alo, nikamwambia dokta, nataka kuona appointment ya kutoa mimba. Yaani mtu imagine ndo nampigia mara ya kwanza, lakini kwa sababu ni ana wateja wengi ananiambia, hivi wewe si nilikwambia uje jioni? Nikamwambia basi leo nimetingwa, na mimi nikapitiliza, leo nimetingwa. Kweli tukamwekea mtego, na kipindi hicho tukawa tumepata makachelo fulani hivi amazing. Haya, na wenyewe wakawa wamezunguka. Nikasema sasa leo pamoja kwamba tumeshaingia huku, tunalipa hela, tunatuma watu, tuna nini, video za kutosha za wake za watu, za wanafunzi. Nikaingia mwenyewe. Nakumbuka nikavaa, tunasema ili kwamba muone jinsi Mungu ambavyo anatenda kazi. Kwa wewe ambaye unafikiri kumtumikia Mungu ni mpaka mtu kuwa mtumishi wa Mungu ni mpaka uwe mchungaji, ni mpaka uwe askofu, ni nabii. Mungu ana watu wengi, na ndio maana huwa anawaambia maono Mungu aliyomwambia Musa kwamba apeleke watu, atafute vijana, awatrain, awapeleke wakaipeleleze nchi ya ahadi Mungu atupayo, yenye maziwa na asali, akaipeleleze kabla wana wa Israeli hawajaenda pale. You see, hilo andiko wanawapa, ambapo Musa akachagua vijana 12 wakatrainiwa, wakaenda kule ili kuleta habari njema, kuwaambia yale ambayo hawawezi wakayaona katika ulimwengu wa roho, bali katika ulimwengu wa mwili. Na maandiko yanasema kwamba 10 wakaleta ushuhuda wa uongo, wakaleta taarifa za uongo, lakini Mungu kumbe ana watu. Alikuwa na kijana anaitwa Caleb na Yoshua, wao walienda wakaleta habari njema ambapo zikawatia nguvu upya wana wa Israeli na wakaacha kumkufuru Mungu, japo Mungu alikasirishwa sana na tabia zao. Tuame huko. So nikavaa tight tatu, pa pa pa, nimejipanga mwenyewe, askari wa Yesu. Nimevaa gauni langu, siku nikavaa gauni langu nani gauni langu nilikuwa nimevaa gauni la kijani, nimevaa kama ambavyo unaniona hapo. Tukawa tumeingia pale. Nimeingia dokta. Sasa nikajiuliza, alikuwa ameniambia mimba atatoa kwa 300,000, hiyo mimba ya feki. Kwa sasa nikasikia sauti ndani inaniambia huyu atakacha. Catherine, kabla hela hujakabidhi kwa dokta, chukua karatasi na kili namba zote hizi pesa, hizi hela hizi. Nje nichukue sample. Hizi pesa hizi pesa, hizi hela hazifanani namba. Yaani kama unafikiri 10,000 hii inafanana na hii, huwa zinapishana namba kabisa, zinatofautiana namba. Kwa hiyo nikachukua karatasi nikanakili hizi namba hizi. Roho Mungu akaniambia ninakili hizi namba hizi ili mtu asije akakana. You see, katika kutengeneza mazingira ya kumnasa, Roho wa Mungu ndani akasema na mimi. Kwa sababu niliona wale wengine walikuwa wamesahau kitu kama hicho, na mimi of course nilikuwa sijui, ni Roho wa Mungu tu alisema na mimi ndani. Kwa hiyo nikanakili pesa zote nikazipanga kama ambavyo unaona hapo. Niliponakili hizo pesa nikachukua 200,000 ndo nikanakili. Ukizihesabu hizo ni 200,000, nikawa nimenakili, nikasema 100,000 tutampa baadaye akishamaliza kazi. Kwa hiyo pesa nikampa cash. Sasa yule daktari nikamwambia hii hapa. Sasa ile karatasi nikakabidhi makachelo wale. Basi tumeingia sasa kwenye chumba, daktari anaanza ameshika mavyuma vyuma pale, mbona nasema Holy Ghost fire. Leo Mungu wangu simama Mungu. Unaona yanayofanyika gizani udhihirishwa nuruni. Yaani daktari hana aibu, pachafu, masindano, manini, manyamanyama, yani vitu yeye. Jamani, kuna watu waise shetani anakiwatumia na waharibu kisaikolojia. Basi daktari anambia vua, vua. Nikamwambia subiri kwanza, naogopa, najisemesha huko. Huko napiga simu, huko napiga na kibonyeza kisimu, watu wasogee, nakwambia. Watu wasogee. Daktari ile nimeshampa 300,000, 200,000. Nikamwambia 100,000 ukimaliza ndo nitakupa, kwenye simu ninayo. Akaniambia haina shida, haina shida. Basi ila ananishika hivi mkono. Mlango ukapigwa puu.
Ni mtuhumiwa yani.
Sawa.
Ndio.
Kama
Kwa hiyo ukiwa chini ya ulinzi, kila tunalolisema sisi
na polisi hao
Ndio.
unatakiwa ulitekeleze.
Lakini sasa vyote vinatakiwa viwe katika kiwango ambacho tunatakiwa mletee search warrant hii hapa.
So baada ya kuona video hii siku hiyo
Tutafanya hivi na hivi tuna sababu mimi hapa ofisi ndio kwanza naongea na mgonjwa yenyewe tayari imekuja hapa
ambapo sasa ndo
Ah, kwa hiyo unatupangia unataka
mtuhumiwa.
amenaswa, na siku tulikuwa tuna video
tuje saa ngapi?
Na no, sio issue ya muda kwa mje saa ngapi.
nyingi tumezipata za siri ambazo tulipata hidden cameras, huwezi
Unaona, issue sio muda.
Kama.
kupost Mavideo hayo, lakini ni ujumbe ambao nilitaka ni share na nyie. Of course, muda ule ule tena polisi wameingia wamemkamata. Polisi wakamnyang'anya simu zake. Hapo hapo message zinaingia, "Dokta, asante, ile mimba ulionitolea miezi 2 iliyopita, yaani hata mume wangu hakujua, naomba nije basi Ijumaa." Yesu uliye hai. Message zinaingia za ushahidi na kuambia ni balaa. Akakamatwa na sekretari wake wa kike, naye alikuwa kumbe ni nesi. Imagine, yeye ndo kazi yake kuandikisha leo nani kaja kutoa, ndo anapokea pesa. Kwa hiyo wakawa wamekamatwa, wakawa wamefikishwa katika vyombo vya sheria. Of course yule daktari alikiri makosa yake, alilia sana, akasema mimi kazi nimefanya kwa miaka 10. Sasa piga hesabu, huyu Dokta Awadhi kwa miaka 10 anakuambia amefanya kazi ya kutoa mimba, na kwa mwezi unaambiwa anaweza kutoa mimba hata zikafika hata 100. Hivi huyu baba huyu ameua watoto wangapi? Ama yani kwa Mungu huyu mtu anajibu nini? Lakini kwa nyinyi wadada mnaoenda kutoa mimba ama nini, alafu mnajihesabu nyinyi ni mabinti, nyinyi sio mabinti, nyinyi ni mama marehemu kama marehemu wengine, you see. Kwa hiyo nikasema ni share na nyinyi hii kitu mpate mafunzo, msitoe mimba. Kwenye ulimwengu wa mwili kibinadamu unaweza kuona kwamba umetoa mimba, lakini siku ya mwisho ama siku ukifa, Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu mbele za Mungu. Biblia inasema kila mtu atatoa hesabu ya matendo yake mbele za Mungu. Utahesabika umeua watoto wangapi, sio ulitoa mimba ngapi, umeua. Na amri inasema usiue. Kwa hiyo unaweza kuwa unajiona huko kanisani unaimba kwaya na watu wa kwaya wa nani wa praise and worship, kuna mabinti wanatoa mimba sana, waimba kwaya wapo, yani watu wengi tu wa baadhi, yani watu wajele. Kwa hiyo unaweza kuona umetoa mimba, mchungaji hajajua, waumini hawajajua kama wewe ni umetoa mimba, lakini Mungu anakuona. Ukisimama pale ukiimba, Mungu anakuona wewe ni muuaji kama wauaji wengine. Kwa hiyo ni ujumbe ambao nilikuwa na share na nyie, and I pronounce blessing and protection katika kizazi chako, katika ndoa yako, katika ubinti wako, katika ujana wako. Mungu wa mbinguni azidi kukutetea na kukubariki. Na wewe ambaye umefanya hivyo kutoa mimba na kila kitu, hebu chukua maombi ya mwezi mzima kuomba toba na rehema. Mungu akutakase, akurehemu. Na usifanye hivyo. Kuna watu wanalia hawana watoto, alafu wengine hamjui Mungu kama andiko linavyosema hapo, Mungu alijua kwamba Yeremia atakuwa nabii. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa Mungu kwenye tumbo lako akakuwekea mayai matatu ya watoto watatu. Labda umetoa daktari angekusaidia, umetoa mchungaji, ama ungetoa rais, umemtoa rais humo, you see, alafu unalia baraka zako hazipo, na watoto wana baraka zao, kila mtoto ana baraka zake. Kwa hiyo ni ujumbe wangu wa leo, ni hivyo tu. So niwatakie usiku mwema, nawapenda na Mungu awalinde usiku huu. I cover you by the blood of Jesus Christ. I break every spirit of evil in the name of Jesus Christ. I break every spirit, every spirit, every evil spirit, spirit of accident, spirit of death, in the name of Jesus Christ. I break them in the mighty name of Jesus Christ. I break every power of demons, every power of demons, I break them by the name of Jesus Christ. I cover you by the blood of Jesus Christ. Be protected by the blood of Jesus Christ. And I pronounce blessing and protection by the blood of Jesus Christ, by the holy name of Jesus Christ. I love you. Bye bye.